Sisi ni maafande, usituogope, unasikia? Mimi ni afande. Mimi naitwa Godfrey.
Mm. Mimi naitwa Frank.
Huyu anaitwa Frank, eh?
Mm.
Sawa.
Sawa.
Usituogope.
Eh.
Vile tumefika hapa tumekusaidia, tutahakikisha uko safe, sawa?
Mm. Sawa.
Usituogope, tuambie kila kitu, nini imeendelea.
Usituogope.
Wakakushika, wakakurep na wakakufunga, wakakuacha hapa.
Eh.
Na kutoka hiyo saa imekufunga, kuna wengine wamerudi ama ni wakati walikurepu wakakuacha ama kuna vile wamekuwa kirudi?
Umekuwa hapa kwa muda gani? Mm.
Ah, kuna vile tu alinirape alafu akaniacha hapa.
Mm.
Sawa, wakakufungia hapa ndani.
Eh.
Mi nimefurahia sana, mmeniletea mtoto wangu juu nilikuwa na huzuni sana, juu nilikuwa nashindwa ameenda wapi, lakini mmeniletea akiwa salama, nimefurahia sana. Lakini sasa kitu yenye inaniuma juu ako mjamzito, sasa inabidi nitamguide ndio aweze kuendelea na masomo yake.
Ni kweli.
Nimeshukuru sana kwa kazi yenye mmefanya.
So nyinyi jipe moyo tu na Mungu atakusaidia.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Kawaida ya kazi ya daktari, wao wakafanya kazi yao, wakaweza kumshughulikia, wakamshughulikia pale kulingana na vile tulielezea na vile msichana alielezea kile ambacho alikuwa ametendewa. So waliweza kumtibu pale, kamtibu pale, wakamfanyia vipimo zote na wakamfanyia kila kitu kulingana na venye ilikuwa. Lakini sasa wakati huo tukawachia daktari kazi yao kwanza. So wakati ambapo alimaliza, tulibidi tuende police station tukaandikisha statement. So wakati tuliandikisha statement, tukahakikisha tumepewa P3 kisheria venye nafaa, tukaandika form yake ikajazwa faili zake, kila kitu kiko.
Okay.
So kutoka hapo sasa ndio tumeona tumlete, na ndio sasa kutoka hapo ndio sasa kesi itaendelea, kwa sababu wale wahalifu tumewashika wako sel, na sasa yeye ndio tutakuwa tunafuatilia kesi yake.
Okay. Okay.
Lakini saa hizi yeye ndio huyu tumekuletea, na hivyo venye imekuwa. Sijui Franka kama kuna kitu kingine unaweza ongezea.
Ile kitu iko Mama Sharon,
Yeah.
kuna barua nitakupea za daktari, okay?
Yeah. Yeah. Yeah.
Ile kitu iko Sharon, amepitia hali ambayo inahuzunisha sana, sawa?
Yeah. Ndio. Sawa.
Sharon alibakwa, okay?
Yeah.
Hiyo ndio kisa ulipata mtoto wako, lakini sisi tulichukulia tukampeleka Sharon hospitali na akapata matibabu, ni sawa. Lakini wewe kama mzazi wake unastahili kufuatilia vile ataweza kupona zaidi. So kuna barua za daktari nitakuachia, wewe utakuwa unafanya follow up naye, make sure anaenda clinic, alafu daktari watakueleza mambo zaidi, because sisi unajua sisi hatuwezi fanya kazi ya polisi na ya daktari.
Ndio. Yeah. Yeah. Ndio.
Daktari wao wenyewe ndo wanajua vile watamshughulikia Sharon vizuri, ni sawa.
Yeah. Sawa.
Lakini saizi vile amerudi kwa mkono yako, ningekusisitiza sana ukunenda naye clinic, because hata nini ule daktari aliniambia cases kama za Sharon za rape zinakuanga very serious na inakuanga, aliniambia ni hiyo ni trauma, aliniambia trauma inakuanga traumatic, so huyu lazima aende pia hali yake ya akili irudi kuwe sawa, unaona?
Yeah. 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 Okay. Yeah.
Yes, so mtoto ni wako amerudi, pia sisi tunashukuru Mungu. So kwenda mbele pia ni vizuri at least Sharon ukuwa unajua pia vile anaenda shule na njia zile anatumia kufika shule, kama mnaweza badilisha route itakuwa ni vizuri sana, maanake hiyo
Yeah.
Mama hata shule badilishwe shule kama kuna shule ingine, kwa sababu unajua hao ni watu ambao walikuwa wameona ile njia yenye anapita.
route.
Yeah.
So unaweza kuta mtoto wako ameingia kwa shida ambayo ni excess kuliko yenye alikuwa mbeleni.
Na pale unaona alikuwa anapitia ni kwa vichaka na kidogo, si unaona tena ni kuhatarisha maisha. So si vizuri tumpoteze mtu kwa sababu ya masomo, japo kuwa masomo ni mazuri, lakini tuhakikishe kama ni shule, uhakikishe umempeleka shule mahali yanafaa, lakini si kupita pale peke yake, atariski maisha yake. Na unaona hata ni bahati tulikuwa tunapita hiyo siku tukiwa kazini ndio tukampata, lakini ina maana kwamba wangekuwa na mepanga vitu zingine mbaya. Sasa unaona hapo tumemhatarisha. Alafu kitu ingine tunaomba tu ushikilie tu moyo, kwa sababu unajua sasa wewe ni mzazi na mambo hutokea. So kulingana na vipimo kile tunaweza kusema tunashukuru sababu ya daktari, ripoti yake alijaribu kupima. Unajua mtu anapobakwa, mtu akinajisiwa uwanga, kuna matokeo uwanga inakuja tofauti tofauti.
Yeah.
Sababu wakati mtu ananajisiwa, wakati anapelekwa kwa hospitali, daktari kazi yake ni kufanya vipimo kwanza, alafu anahakikisha amefanya vipimo zote amwangalie.
Okay.
So vipimo ziliangaliwa, kila kipimo ikafanywa, kila kitu, akaangalia magonjwa zote.
Yeah.
So wakajaribu kumpatia yale madawa Ambaye anafaa ku nini, japo kuwa zile masaa zile 70 inakuwa 70 what hours hizo zilikuwa zishapita. So lakini kizuri ni kwamba wakati alifanyiwa ile nini uchunguzi na akaangaliwa vizuri na madaktari, kukapatikana hakuna magonjwa mengine, japo kuwa ile kitu ambacho kimepatikana, msichana ndiye amepatikana akiwa mjamzito. So hiyo tu ndio kitu ambaye amepatikana nayo, na tukaona hiyo ingine ni ya daktari. Nafikiria kwa sababu hiyo fomu na hiyo barua imeonyesha kwamba utarudi clinic, so utarudi na yeye. Nafikiria kutoka hapo ndio daktari atakuelezea zaidi, lakini kile ambacho sisi kama sisi tunashukuru kwamba ati ni kwamba mtoto japo kuwa amefanyiwa vituko, lakini hana magonjwa yoyote.
Okay.
So hiyo ndio kitu sisi tumefurahia, lakini ukweli ni kwamba yeye ni mjamzito.
Yeah.
So daktari watakuelezea ni njia gani watatumia, ama wao na yeye ndio mtakuwa mnajua kile kitaendelea.
Yeah.
Lakini sisi kama afisa wa polisi kazi yetu ilikuwa ni kurescue, alafu tumehakikisha mtoto ako salama. So hivyo ndio venye tuko na ndio tumeachia tu hapo sisi, lakini msichana ndio huyu.
Mi nimefurahia sana. Mmeniletea mtoto wangu. Juu nilikuwa na huzuni sana, juu nilikuwa nashindwa ameenda wapi. Lakini mmeniletea akiwa salama. Nimefurahia sana. Lakini sasa kitu yenye inaniuma juu ako mjamzito. Sasa inabidi nitamguide ndio aweze kuendelea na masomo yake.
Ni kweli.
Nimeshukuru sana kwa kazi yenye mnafanya.
So nyinyi jipe moyo tu na Mungu atakusaidia. Najua mambo ingine inafanyika na sababu, lakini kile tunashukuru tu ati ni mtoto ako mzima. Na kibaya ingekuwa ni magonjwa, kama tungepata tena hizo shida zingine ingekuwa tena ni mzigo, lakini kama ni hiyo ingine ni daktari na wewe ndio watajua ni nini watafanya. Lakini kenye tunaomba tu mtoto ako salama, na hayo mengine tusizungumzie.
Ndio.
Wacha tubaki tu kusema kwamba tushukuru Mungu.
So,
Na mtoto wako ndio huyu. Nafikiria hivyo ndio venye iko.
asante.
Ama una kitu ya kusema nani? Si unajua sasa.
Mimi chenye tu ningesema mam, usilie, sababu Mungu ako na sababu ya kila kitu ambayo imeweza kufanyika.
Yeah. Ndio.
Na najua uko na uchungu, ndio unaonekana hata ni kujitia nguvu. Nilisikia ukiambia ofisa mtoto wako hata akiambiwa heri hiyo mambo ya mimba kuliko umpoteze mtoto wako. Na pengine inaweza kuwa maybe huko unatarajia hiyo, lakini pengine Mungu alikuwa amepanga mambo kama hayo. Lakini ofisa, niko na swali. Wakati mlimuokoa pale, ni nini kilizuia madaktari wakuwa wanampatia madawa za kuprevent mambo ya pregnancy?
Najua sasa hapo Samaritan, sisi kazi yetu sisi kama afisa wa polisi unajua ni tofauti sana na mambo ya daktari. Kwa sababu hiyo kitengo ni tofauti. Sisi tunafanya kazi ya polisi, wao wanafanya kazi ya kutibu. So inakuwa ni vigumu sisi kuingilia kazi yao kwa sababu wao wako professional kwa mambo hayo. Na kulingana na sisi hatungeweza kuingilia sana mambo haya. Sisi kazi yetu ilikuwa ni kusaidia mtoto mahali tulimpata na tukafanya juhudi za kumkimbiza haraka hospitali. So daktari ndio walikuwa na mgonjwa na wao ndio wamemshughulikia. So unapata kwamba wao ndio walikuwa na uamuzi wa chochote kile kulingana na wao. Sisi kazi yetu ilikuwa ni kumtoa pale alikuwa na tukamuokoa. So ikifika ni mambo ya matibabu inabaki kwa daktari.
Alikuwa ameshikwa kwa muda gani, Frank, kulingana na uchunguzi wenu? Alikuwa pale kwa muda gani? So kwa hivyo wataendelea kufanyiwa vipimo zaidi, kuchunguzwa zaidi.
Yeah. So ni ile ndio hiyo fomu kuna vile anaandikiwa kurudi kwa hiyo clinic. So mama yake itabidi awe anaenda na yeye. Lakini so far kile ambacho tuliambiwa na daktari kwamba matokeo yake ni mzuri. Yaani ni zile tu kuendelea check up kwa sababu ujauzito upo. So wao wanajua vile wataendelea, na unajua kwa lazima afanyiwe counseling kwa sababu ya hizo. Sasa unaona amepata mimba, alikuwa shule, ndio hii unaona sasa hiyo ni mambo ambayo inahitaji sasa awe karibu na mzazi na pia awe anaenda hizo clinic. So nafikiria kutoka hapo ndiye atasaidika. Yeah.
Mama, uko na swali lolote kwa officers kabla waende, sababu wewe ndio utakuwa unaenda clinic?
Sina swali, ni furaha tu, nimefurahia kuniletea huyu mtoto.
Lakini sasa kama naweza mpeleka huko alafu waniambie kuna kitu ingine imetokea, sasa naweza fanya aje? Nitatafuta afisa ama?
Kwa saa hii kile tutakuhakikishia kwamba hakuna shida. Sisi kile tuko tuna hiyo P3, huyo officer Frank amesema atakupatia, na kuna OB ambayo tuko nayo bado.
Yeah.
So unapata kwamba hiyo ndio utakuwa nayo kama mzazi, kwa sababu wakati hiyo faili itafunguliwa kesi itaanza, sababu wale wafungwa wale wenye walihusika, bahati nzuri tuliweza kukamata wawili ambao tuko na wao, lakini bado nasikia walikuwa zaidi ya watatu, si ndio Frank?
Okay.
So tuko na wale na wale yolo ni ushahidi tosha. Wale wawili tuko nao, tukifungua faili yetu kesi itaanza na wao. So wewe kama mzazi, haki yako utahitaji haki ya mtoto wako, ndio wakati itapelekwa kotini, mtapeleka kotini, ndio iendelee, mashtaka ifunguliwe, alafu kutoka hapo upate haki yako ya mtoto kutokana na kile kilitokea.
Yeah. Yeah. Sawa.
Yeah.
Na wale ambao walikuwa wanambaka wanafanya hizo vitu zote. Sasa tunavyoendelea, ningependa tu kuuliza umefikisha maneno yao wapi?
Ndio hii nazungumzia mama, ndio nasikia nikimuelezea hiyo nini P3 ambayo tulichukua pamoja na hiyo OB kuhusu hii taarifa ya huyu mtoto. Sasa hiyo ndio tunapea mama. Kwa hivyo sasa hiyo ndio yenye wakati atahitajika kotini, hiyo ndio ataenda nao. Wale washtakiwa wataenda kotini pamoja na mama, kesi itafunguliwa, ndio wale watahukumiwa kulingana na vile jaji mwenyewe ataamua, kulingana na vile mahakama yenyewe itaamua. Yeah.
I think tuko sawa. Na mama, asante sana. Unajua kwako in case of anything unaweza pigia ofisa, na pia ukihitaji chochote mimi naweza kupea namba yangu tuweze kushughulika, tuone vile ambavyo huyo msichana atakuwa akisaidiwa kwenye hiyo process yote, tutakavyojua ambavyo itaweza kuwa ikifanyika.
Karibu. Yeah. Yeah. Okay. Sawa. Sawa.
Nimefurahi sana na ni vizuri hata ulimpigia simu baadaye ukamwambia hiyo ripoti yote, hata ulikuwa ushamwambia ingemuaffect.
Yeah. Ni kweli kabisa.
And napenda venye mnafanya kazi preparing someone kabla umwambie maneno kama hii ni vizuri sana.
Yeah.
Unajua mtu mwingine anakuja tu anamwambia maneno na ulimwambia kwamba ako mjamzito, nakumbuka ukimpigia simu kwa simu akalia akalia, hata tukifika hapa already alikuwa hata aware.
Yeah.
Na mam, nafurahi kwa venye umejitia nguvu.
Yeah.
Kuna venye Wafaransa wanasemanga, sitasema hiyo msemo sababu itufai saa hii, lakini asanti, sijishughulisha kwa chochote kwanza mimi, lakini mimi nitakuacha, sijui nikuacha na hao ofisa mkiongea ama nifanye nini, lakini mimi tutaenda ndio tufanye shughuli nyingine. Asante. Umesema kuna watoto wangapi mama?
Sawa.
Watano.
Ni watano.
Ule ako pale ni
Huyo ndio mdogo wangu.
ule ndio mdogo, tunaweza muona?
Oh.
Yeah.
Naona ni kama wawili ama ni mmoja.
Ni wangapi hao?
Kuna wengine hapa.
Oh.
Hapa.
Huyo ndio mdogo wako. Oh, huyu ndio last born. Sharon, huyu anaitwa nani?
Anaitwa Prince.
Prince. Prince. Sasa huyu sasa ndio mdogo wako, huyu ndio last born wako.
Mwenzie alikuwa amelala.
Yeah, huyu ndio last born wangu.
Okay.
Yeah.
Na hao wengine tumepata ni wa nani?
Amelala.
Hao ni wangu pia.
Ni wako pia?
Yeah.
Si mkuja mtusalimie.
Kujeni msalimie wageni.
Kujeni, kujeni mtusalimie. Mnaona dada yenu amekuja ama anatuogopa?
Unaogopa.
Kujeni mumsalimie hata mfurahie amekuja.
Sasa unaitwa nani?
Sasa huyu ni wangapi?
Na wewe? Na
Wanafatana hivi.
Wanafuatana hivyo.
Diana.
So huyu ndio huyu, alafu huyu sasa wanaenda ule ule anafuata Sharon ama kuna mwingine hapo katikati?
Kuna mwingine.
Kuna mwingine?
Kuja usalimie wageni.
Kuja utusalimie. Ah, kuna boys yeah. Kumbe mko na ni aje, unaitwa nani?
Kuna misuli kabisa huyo.
Na nimeona wakati nimeingia hapa nikapata hii kinanda.
Safi sana.
Unaona ukipata hii kinanda hii.
Lazima ujue mwanaume wako kwa nyumba.
Hapa kuna ndume hapa. Unaitwa nani kijana? Umesikiaje ndugu ya dada yako amekuja?
Sikia vizuri.
Umesikia vizuri? Yeah, so mom, naona mziki hapa naona ni kwa wingi.
Ameweka muziki kabisa.
Mom, ningeomba utuombeshe.
Yeah.
Ama niombe?
Naweza omba pia.
Wacha niombe. Tuombeni, tufungeni macho tuombe. Father, in the name of Jesus, we do come before you this evening. We say thank you because of how you've been with us. We say thank you because of how you've taken care of us, Father.
Sure.
We pray for this family. We pray for Sharon. We pray for the other siblings who are here, Father. You may protect them and guide them, Father. Thank you, Lord, because of DCI Frank. Thank you, Father, because of DCI Godfrey. Thank you because of Eastern TV crew. Thank you, Father, because God, you're going to do according To your will, Father. Thank you, Lord, because of the challenges that we've been going through, Father. You know, Father, the challenges that they always come through. They always come so that you may be stronger and stronger, Father. We say thank you because of the things that you've been doing. Thank you because of the things that you will do. And thank you because of the things that you'll keep on doing. We worship your name, God. We say thank you. In Jesus' name we do pray, trusting and believing.
Amen.
Amen.
Amen. Mbaki salama na Mungu awabariki sana. Na Sharon, tutaongea.
Ningekaa tupike ka chai kidogo.
Hapana.
Ah.
Chai tusishinde tukipika, wacha tuwaache, alafu tutaongea zaidi.
Ah. Mm.
Ni sawa sawa?
Mm.
Yeah. Kijana, umesema unaitwa nani?
Sawa, si mbaki salama.
Uko class?
Siku hizi hakunanga mambo ya class, ni grade.
Uko grade? Ah. Sasa mimi sijui mambo ya grade.
Ah.
Ni tulikuwa tumeweza. Uko grade?
Mami, tumeshukuru.
7. Uendelee kusoma, sawa?
Sasa angalia mtoto.
Mm. Mm. Sawa sawa. Sara, na utulie ubaki salama.
Haya, asante.
Sawa sawa. Mm. Sawa. Mm. Mm. Mm.
Hiyo familia ni yenye furaha sana.
Ah, sawa kabisa.
Huyu mama amebarikiwa, kuna watoto wengi sana.
Wengi bana. Ah.
Nakwambianga tujikakamue.
Wewe ndio unavoje kakamue bana, uzae watoto. Mm. Uzae familia.
Yes.
Mm. Ndio hivyo.
Kuna hizo barua pande kwa gari, nikumbushe nimpatie mtoto.
Okay. Sawa. Chukua tu sahi. Ndio tuone namna gani. Lakini vizuri kama amepata mtoto wake. Hatuna mambo mengi sasa sisi hapa.
Si ni wa drop police station?
Wewe tufikishe hapo nani? Tufikishe hata nataka.
Sasa ni wa drop police station, eh?
Nataka hata nikimbie kidogo, niko na shughuli zingine hapa mbele. Utakuwa umetusaidia kabisa. Mm. Mm.
Yeah.
Mama amefurahi.
Nimesikia, mimi nimefurahi sana juu ya hiyo kitu ambayo imefanyika.
Mm. Mm.
Gari inafaa
Unajua mtoto inauma bana, ukipata mzazi unatafuta mtoto umuone.
Lakini unaona kitu yenye ilifurahisha hapo, ofisa.
Mm. Mm.
Mliprepare huyo mama hata kabla mkuje. Unaona hiyo maneno mngemwambia hapo, angesumbuka sana.
Hapo ingemsumbua sana.
Hata thank God venye mlihandle hiyo situation hata kwa simu wakati unamprepare, vipimo zimefanyika hivi.
Mm. Ah.
Unajua kuna habari zingine Samaritan ukipea mzazi,
Ah. Ah.
Yeah.
Ah.
na hata si mzazi peke yake, hata wewe kuna habari unaweza pewa ghafla na ushtuke,
Ah. Asikie
Yes, yeah.
unaona? Na unajua watu ni tofauti, wewe vile utahandle habari fulani si
imekupeleka vibaya. Ya,
Yeah.
vile mwingine atahandle,
ya kabisa.
Ni kweli,
unaelewa?
Ya ni kweli.
ni kweli.
So lazima una prepare mtu psychologically, unakuja polepole ndo at least hata ukideliver ile news akui ako in a state of
Mm. Ya,
Yeah.
panic, unaelewa?
hiyo ni kweli, hiyo ni kweli. Mm.
Hiyo inaitishanga kitu inaitangwa wisdom.
Ya.
Wisdom ni kitu important sana. Unajua kuna wakati mtu anakufa, ukipoteza mtu wenu alafu unasikia fulani alikufa, ndugu yako ule fulani alikufa.
Mm. Mm. Ah, ndio hiyo sasa.
Hiyo inakupatia kitu inaitangwa trauma.
Ndio hiyo sasa.
Unakuwa in a very, mama alikuwa prepared.
Ah, ya.
Alikuwa anajua kwamba mtoto wake ako in a certain state.
Mm.
Ni venye sasa hakuwa ameambiwa face to face.
Ah, ya.
Na hiyo ni mzuri sana. That is a very good.
Ndio hiyo sasa. Ya.
So umesema niwapeleke police station.
Tuingize tu station.
Station huko kuna kazi inatusubiri, tumewacha na lazima tu make sure imeisha.
Ah. Mm. Mm. Mm.
Acha ni wa drop.
Mm. Mm.
Ndio na mimi nienda kujitayarisha sababu ya
Ah. Mhm. Kuchoka bana.
hii kazi sio rahisi.
Mm. Kuchoka, kuchoka. Mm.
Koech alisema hata itaka kuonekana kwa kamera.
Haya, huyu hapana, mambo yake ni ngumu nani. Wewe na asubuhi alikuwa anakuambia naenda wapi?
Ati kuna gari wamepata. Unajua ile gari tulikuwa tunafuatilia.
Eh,
Kesi imekaa imekaa imekaa, sasa ati gari imeonekana la sijui ni last week kama sijui ni leo.
haya.
Hata sikumuelewa hata.
Ah.
Lakini alikuwa amefurahi.
Alikuwa ameniita.
Hiyo kesi ilikuwa imempea stress.
Alikuwa ameniita hiyo time na nilikuwa na haraka. Sasa sijui kama aliona nimemwassume na hata sikuwa na ubaya mimi.
Lakini unajua.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me,